Kitu ya kwanza, kuna by elections zilitendeka na tumeona the scorecard of both the political parties, wale wanasema wako wamejipanga. Nataka kuambia hivi, we don't underrate the power of by-elections. By-election inakuwa ni friendly match or rehearsal or training. Na kama unataka kutuambia kwamba unaweza perform kwa girlfriend na huwezi perform kwa bibi, solution yako iko wapi? So to me, that's why Raila Amolo Odinga alikuwa na perform, alikuwa anatumia all his best tools ku make sure amesecure nini? Kusecure by elections. Na sasa nimesikia rafiki yangu hapa amekuja kusema kwamba ati president alitumia energy yote kusecure the by election. Si yes, si ni ukweli? Si hapo ndo najua nguvu yake iko wapi? Mnasema mko famous, mko popular na by election hamwezi shinda. Nilishangaa kwamba nikiona kwamba wale mashemeji wetu huko Western kwamba wanasema wako so agitated, jo mimi niko side ya ODM na kambi ya Sifuna, which of course siogopi because bado tuko kwa chama. Chama ni moja, hata nimevaa orange. Na nasema hivi, baba alituacha kwa government mpaka 2027. Ikifika 2027 tutafikiria mambo yetu. But for now we are for the government. Hiyo tu kama tujafikia, lakini for now we are supporting the government. Kinataka kuambia kwamba lazima mjue msikuwa primitive consumer, lazima mjue the government ile kazi government inafanya saa hii. Sasa hiyo kazi inafanya ni make sure mrudishe ama mwatoe. For example, kama mimi nimependa mpira, naona national government wamejenga kitu hapa Talanta, which of course is a big project. Countries zingine zimekuja ku benchmark hii Talanta yetu tumejenga aje? Na hiyo mnasema government ifanye kazi. Saa hii inaambia Wakenya SHA inafanya kazi. Kama rafiki yangu Ganga amechukua SHA leo, atakuja kusema hapa. Tunashukuru na alikuwa anapinga. Yes. So, musiignore, mimi naambia Wakenya, msikunywe marubaine, chukua SHA, enda hospitali. Usiboycott, usitumie panya route na government imejenga national government barabara hapa. Tumia barabara, usitumie panya route. Usikunywe maji ya nini ya sewage na government wametengeneza nini maji iko Kenya nini Kenya Water Association imetengeneza nini maji mingi ya kutumia kwa nyumba. Kitu ya tatu, kitu kingine nataka mseme hivi. My brothers, don't boycott the services zimepewa na national government. Juu boss nyinyi mnalipa tax na sisi wote tutalipa hiyo tax. Huwezi fanya mimi kama mimi, for example, nasikia maGen Z sasa wanataka kusema wanaenda ku boycott kutoa the president, which of course kwa haki yao.
Shida ni nini hapo? Watu wanapigana. Hello, chairman wa Kibra. Chairman wa Kibra, order. Members, order.
They just argue loud. What I want to say, what kinataka kumalizia nayo, I'm just appealing to national nini to world leaders kwamba there is a war in Middle East. As a concerned citizen, because world is a global village, I'm just requesting world leaders, if there is a way mechanism wanaweza weka war iko Middle East isimame, isimamishwe because of the casualty wale wanakonga watoto, wa mama na wale wazee. Because hii war in Middle East, mimi kwa maoni yangu, appeal to all world leaders, the superpowers country, the Pope of Vatican, wale wakubwa wetu, UN Secretary General, please bring the temperature down for the sake of the watoto na nani, watoto wa mama na wale wazee pale wako Middle East, bring down the temperature au watu fanya nini wa make sure peace iko in the world, because the war in Middle East also affect us here economically. So mimi I also want also to send my condolences to the people of Emurua Dikirr for the loss of their MP. We also suffered the same some months back when we lost Raila Amolo Odinga. So I understand them. So for now, I just want to pray for the whole world. We have peace. Thank you so much.
Ni sana yale maneno yanafanyika hapa si mazuri sana, kwa sababu siasa na uchumi zinaenda hivi, lakini wanasiasa wamepimwa wa Kenya, tunapenda comedy kwa siasa, na tukifanya comedy kwa siasa, unemployment rate inaendelea, ukosefu wa chakula inaendelea, ukosefu wa ajira vile nimesema hapo mbele na lugha ya Kiingereza inaendelea, mahospitali maskini hawezi pata matibabu ile anataka, mambo ya kilimo tunaletewa mbolea ambayo haifai, mambo ya elimu, hata mambo ya nyumba, kulipa nyumba inakuwa shida, kwa sababu tunaleta mzaha, tunaleta comedy kwa mambo ya siasa. Ndio lazima tucheke, Mimi am a very serious guy na sipendagi jokes. Wanabunge la bunge la wananchi la kitaifa, we must distinguish between comedy na siasa. Siasa na uchumi zinaenda pamoja. Ndiposa nikaleta makaratasi hapa, mambo ya infrastructure. Hii mambo ya infrastructure wanasema kuna bili ingine inakuja, pesa sijui itatoka wapi. Sisi kama wanabunge tuangalie hiyo pesa itaibiwa, tutaongea nini ndiposa waweke vitu ambavyo vitafanya hiyo pesa hata wakitoa kwetu isiibiwe. Kwa sababu mambo kama hayo wanakujaga nayo fund ikiwa pale, kuna wengine wanaweka mambo ya financial leakages. So wanabunge la bunge la wananchi la kitaifa, tukiwa hapa comedy tunaweza fanya tukiwa kule nje, lakini yule ambaye atakuwa na chair kikao, let us have serious debates and let us have serious people kupusha agenda ya wananchi, kwa sababu hapa tukija tuongee maneno yetu, hao wakiwa huko hawaongei maneno yetu, hao wakiwa huko hawaongei maneno yetu. Juzi mliona mambo ya fertilizer, watu wanapata fertilizer, sio fertilizer ile inaweza toa mazao ya kutosha, ndiposa tukuwe na chakula. Chakula chetu bado kinatoka Tanzania, bado kinatoka Uganda, ilhali tuko na mashamba. Ming'ato ya ukame iko Northeastern sana, ng'ombe wanakufa. Hayo ndio maneno inafaa tunaongea na ama ndugu zetu wa media wanatusaidia kupeperusha iwafikie wale, kwa sababu huwa tunaongea na hawafanyi hivyo. Kwa hivyo mimi kama guy na yule ambaye atakuwa na chair debates hapa, kindly bring serious debates which will put jokers at bay. Ama namna gani wenzangu? Tukiwa na comedy tunaweza piga comedy huko, lakini tukiwa hapa tuongee maneno yetu because we need money. Tunataka pesa kwa mfuko, tunataka tukae kwa manyumba iko sawa sawa, waache kutuchezea. Unapata barabara kutoka hapa mpaka hapa, mtu anakuambia 1 billion. How? How? Wameweka mambo ya procurement, mambo ni mingi sana hapo kwa procurement. Kila mtu anataka kila kitu hivi kwa mfuko yake. So tukiwa hapa kama bunge la wananchi, we need to talk such like issues because unapata project, kila project prices zinakuwa inflated, na hiyo tax unalipa ukienda kwa duka unapata wewe ndio sukari inakuwa bei ya juu, unapata unga imeongezeka, unapata mambo kama hayo, mambo ya fare hapo Nairobi. Mvua ikinyesha tu hivi, mwananchi wa kawaida ambaye hana ajira iko na shida. Shida iko jameni wenzangu. So tukiwa hapa, let us push our agenda. Let us be selfish in pushing our agenda na agenda ya wananchi ambao hawawezi kusanyika na sisi hapa. Ndiposa tukiwa hapa, yule ambaye atakuwa na chair sessions hapa, tafadhali heri ukuwe na serious debates, ukuwe na serious people who can articulate the issues ambayo inasumbua wananchi. Shida ni mingi sana. Shida ni mingi sana na Wakenya bado hawaishi maisha ile tungependa tuishi. Baada ya miaka mingi tangu tupate uhuru, mambo ya ukosefu ya kazi walianza kuongea 1965. Vifo vingi vimefanyika. Sasa hii tunaona ya Ngeno. Hii mambo ya aviation, watu waambie hizi ndege zinakuanga namna gani? Mambo ya Kipkalya Kones, Lorna Laboso, General nani? Huyu Ogolla. Mambo kama hayo inafaa tuongee kama wananchi, kwa sababu hatuwezi poteza viongozi ambao wanapigania haki zetu kwa njia ya kiholela. Mkiangalia vile Ngeno alikuwa anatetea wananchi wake na ako karibu na wananchi. Saa zingine sisi tunauliza maneno hapo. So watoe uchunguzi ifanywe mwafaka, wajue mambo kama yapi yanakuwa. National Aviation waangalie mambo ya mandege, kama ndege enzi yake imepita waweke kwa nini? Waache kuweka viongozi wetu ambao tulikuwa tunawaangalia watusaidie. Unajua Ngeno alikuwa na nguvu kule kusini mwa bonde la Ufa na jamii ya Kipsigis yote. Sasa huyo was a national leader championing for the right of people. And as bunge la wananchi, our core values ni social justice kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi, kila mwananchi ako na haki, kuhakikisha mambo ya political literacy. Tusikuwe wajinga, kwa sababu tukiwa wajinga wa siasa tutachagua viongozi ambao wanakuja na hela, wanaendelea kupora mambo yetu. Sisi hatupati elimu sawa, hatupati matibabu, hatupati mbolea. Order here. So bunge la wananchi, let us be serious and let us be serious when fighting for our life. Ndiposa tukifika kule uzee tusiseme tungefanya hayo tukiwa vijana. Let us take everything very serious. Me, I'm a serious guy, na hayo nilisoma kwa John Njoroge Michuki, kwa Daniel Arap Moi, serious people. I'm a serious guy. I like serious businesses. So when we are here in this our platform, let us not market people who do not mean well for us. Let us speak our issues, ndio ifikie watu wengi kule nje wajue kweli wananchi wanaanza kuerevuka. Tukitoa ujinga ya siasa, Tutakuwa na viongozi ambao wanaweza kutupigania na tuhakikishe kwamba tuko na matibabu sawa, tuwe na elimu sawa, tuwe na chakula ya kutosha, si kuchukua chakula kutoka nchi jirani ya Tanzania na Uganda. Ama namna gani wenzangu? Kama nimekosesha wengine munisamee, but I'm a very serious guy and I'm inclined to seriousness. So, ninaenda kusema machache and this is just in house. Hapa bunge tumekuwa na changamoto. Juzi kuna mtu alipoteza mama yake, kikao ikatoa shilingi 980. Ukiwa na matanga, 980 is a small money which cannot cater for anything. Hata kuku moja haiwezi nunua. Ndiposa tunajaribu kuangalia insurance companies, lakini hii si lazima uingie, lakini kwa hiari yako. Huwa we must insure ourselves. Pengine unaweza toka hapo unaenda Western Kenya, ukipanda gari ambayo iko insured, ikipata ajali, no one will cater for you. But as a people of Bunge la Wananchi, we need to partner. Mmejua wengine wenu wako na ma insurance companies, but we must also plan for ourselves. So tuko na insurance company nyingine hapa.